Aya, karibuni. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na fundisho ambalo nataka nifundishe kuhusu mambo kadhaa ambayo yamewapotosha ulimwengu na yamepotosha watu wengi. Kuna mafundisho kadhaa ambayo watu wameyapotosha na wengine wako katika hali ya kutojua. Kwa hivyo leo nafikiri kwanza kabisa katika ulimwengu wa imani tunaongozwa na vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinaitwa Biblia ambacho kinaaminiwa na watu ambao wanajiita Wakristo. Kitabu cha pili kinaitwa Qur'ani, kitabu ambacho kinaaminiwa na ulimwengu wa Kiislamu. Waislamu ndio kitabu ambacho wanakiamini. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni mmoja na ukweli lazima uwe mmoja. Katika hivi vitabu viwili ni imani tofauti, na katika hizi imani lazima kuwe na imani ambayo ni moja, ambayo ni imani ya ukweli. Tukianza na kitabu cha Qur'ani, kwanza kabisa kitabu cha Qur'ani si kitabu cha Mungu. Hiyo ya kwanza. Kitabu cha Qur'ani si kitabu cha Mungu. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Qur'ani, kwanza kabisa kina mtume ambaye anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Mtume Muhammad. Huyu ni Mwarabu ambaye Waislamu wanamwamini na wanaamini ya kwamba ni mtume ambaye ametumwa na Mungu. Lakini katika maandiko, kwa sababu Qur'ani hiyo imetuambia kwamba Biblia ni kitabu ambacho kilitangulia. Kwa hiyo kama Biblia ni kitabu ambacho kilitangulia, lazima kutakuwa na ufunuo ya kwamba kutakuja nabii ambaye atakuwa nabii wa ukweli ambaye anaitwa Muhammad. Lakini katika kitabu cha Biblia hakuna mahali popote Mtume Muhammad ametafsiriwa kwamba atakuja mtume. Kwa hiyo ya kwanza tunapata ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa uongo. Tukisoma kitabu cha Qur'ani, kitabu cha Muhammad ambacho Waislamu wanaamini ya kwamba kimeteremshwa na Mungu, tunapata ya kwamba ukisoma Qur'ani 4:79 kitabu kinasema ya kwamba huyu ni Mtume Muhammad. Anasema ya kwamba nasi tumekutuma kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Sasa unapopata hii andiko ya kwamba Qur'ani yenyewe inasema ya kwamba nasi tunaambia Muhammad, nasi tumekutuma kwa watu uwe mtume. Sasa hawa nasi akina nani? Kwa sababu hapa Mungu yeye alikuwa shahidi wakati Muhammad anatumwa kwa watu. Sasa hapo definitely hapo tushapata ya kwamba kitabu cha Qur'ani si kitabu cha Mungu, kwa Muhammad hakutumwa na Mungu. Kwa hiyo sasa hawa waliomtuma ndio tutapata baadaye kwamba ni akina nani ambao walituma Muhammad. Ya pili, kitabu cha Qur'ani 46:9, Muhammad anasema ya kwamba yeye mwenyewe hajui atakavyofanywa, wala watu wake ambao wanamfuata hawajui watakachofanywa. Yaani siku ya hukumu, siku ya mwisho, Muhammad mwenyewe hajui atakachofanywa. Kwa hiyo unapata ya kwamba kuna watu ambao wanamfuata Mtume Muhammad na wanamfuata kwa kutojua, kwa sababu ni mtu ambaye yeye mwenyewe hajui atakachofanywa. Kwanza. Ya pili, hajui watu wake watafanywa nini. Sasa unapata ya kwamba kufuata mtu kama huyo ni balaa. Na ndio maana katika kitabu cha Qur'ani 16:43 Qur'ani inasema ya kwamba waulizeni waliowatangulia, kama nyinyi hamjui neno lolote muwaulize waliowatangulia. Kwa hiyo Waislamu wanaambiwa kwamba kama hawajui neno lolote wawaulize waliowatangulia. Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani 92 ukianza pale au 91 kuanza pale, Qur'ani inasema ya kwamba Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliyeumba. Anasema ninaapa kwa aliyeumba. Kwa hiyo tumeshapata ya kwamba Mtume Muhammad si mtume wa Mungu, kuna wale watu ambao walimtuma. Anasema nasi tumekutuma. Ya pili, Mungu wa Qur'ani ambaye anaitwa Allah si Mungu wa ukweli, kwa sababu anasema ya kwamba naapa kwa aliyeumba. Kwa hiyo Mungu wa Qur'ani si aliyeumba, kunaye ambaye aliumba, ambaye Mungu wa Qur'ani anasema ninaapa kwa aliyeumba. 91 mstari wake wa kwanza anasema ninaapa kwa aliyeumba. Kwa hiyo hapa tunapata ya kwamba Mungu Allah hakuumba. Nani aliyeumba katika Qur'ani? Nafikiri hapo tutarudi baadaye. Hapa ni naweka tu muktadha ya mambo ambayo yamepotosha ulimwengu na watu ambao wanayafata kwa kutojua. Nikisoma kitabu cha Mithali 14 mstari wake 15, Biblia inasema ya kwamba Mithali inasema ya kwamba mjinga huamini kila neno. Kwa hiyo unapata kwamba mjinga huamini kila neno. Watu wamepata mafundisho tofauti tofauti, na unapokuwa mjinga utaamini kila neno ambalo umelisikia na neno ambalo umelipata. Kwa muktadha kidogo tu nimefafanua kuhusu mambo ya Qur'ani kidogo, na yako mengi tu ambayo yanakutoa katika kuamini kitabu cha Qur'ani. Na nikisoma kitabu cha Waibrania 5 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba mnahitaji kufundishwa. Acha nifungue kwanza. Mnahitaji kufundishwa. Waibrania, kitabu cha Waibrania, kitabu cha Waibrania 5:12 inasema ya kwamba kwa maana iwapasavyo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba mnahitaji kufundishwa mafundisho ya kwanza ya Mungu. Na katika Petro wa pili 1 mstari wa 20 andiko inasema ya kwamba usitafsiri Biblia jinsi ambavyo wewe unavyotaka au jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaelewa. Biblia ina tafsiri yake na Biblia yenyewe inajitafsiri. Kwa hiyo kitabu cha pili kinaitwa Biblia, na Biblia ni neno ambalo limetumika kutafsiri vitabu ambavyo viko ndani ya Biblia. Kwa hiyo Biblia, mtu anapokuambia Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Yaani ina maana ya kwamba ndani ya Biblia kuna vitabu, ndio maana likapewa neno. Biblia ni neno la Kigreek Bible ambalo limebeba vitabu ndani ya hiyo Biblia, ndio maana ikaitwa Biblia. Kwa hiyo ndani ya Biblia kuna vitabu vitengo vitatu. Kitengo ya kwanza inaitwa Torati. Kitengo cha pili kinaitwa Zaburi. Tatu inaitwa Injili. Na hivi vitabu vyote vitatu, hivi vitengo vitatu vimebeba vitabu zaidi ya 60, 66. Na hivi vitabu ya kwanza Torati ni kitabu ambacho kimebeba vitabu vitano. Na hivi vitabu vitano vimepewa nabii wa Mungu anaitwa Musa. Kwanza inaitwa Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Hivi vitabu vimepewa mtu anaitwa Musa. Na Musa ndio mwandishi na si mwandishi peke yake wa Torati. Hiyo ni jambo ambalo nataka wewe ambao unanifuatilia ulielewe vizuri kwamba Torati haijaandikwa na Musa vitabu vyote, kwa sababu kuna wakati Musa alikuwa amekufa na nikaandika. Katika Torati ya Musa hiyo, kifo cha Musa kimetajwa pale. Kwa hiyo hapo unapata ya kwamba kuna waandishi wengine kando na Musa katika Torati. Ya kwanza kitabu cha ya kwanza kabisa, mwandishi wa kwanza kitabu cha Torati, kwa sababu watu wengi wanaamini ya kwamba Torati imeandikwa na Musa.
Vitabu vitano vyote. Kuna nyaraka zingine katika Torati ambazo zimeandikwa na waandishi tofauti. Ya kwanza imeandikwa na Mungu mwenyewe. Wacha tusome kitabu cha Kumbukumbu 9, nafikiri 9:9, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, kitabu cha mwisho cha Musa 9 mstari wake wa 9 inasema hivi. Kumbukumbu inasema mstari wake wa 9 inasema hivi. Inasema, na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi. Kwa hiyo katika mbao ambazo Musa alipewa na Mungu tayari ilikuwa na maandishi ambayo ilikuwa imeandikwa na Mungu, na maandishi yenyewe yako katika kitabu cha Torati, zile Ten Commandments ambazo Mungu alikuwa amepea Musa. Kwa hiyo tunapata kwamba Musa, Mungu ndiye alikuwa mwandishi wa kwanza katika Torati ambayo alimpa mtumishi wake Musa. Mwandishi wa pili ni Yoshua. Katika kitabu cha Yoshua, Yoshua pia naye kaandika Torati. Yoshua 24:26, Yoshua 24:26 inasema hivi. Mwandishi wa pili 26 anasema hivi: Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Mwandishi wa pili ni Yoshua. Andiko anasema Yoshua akaandika maandishi katika kitabu cha Torati. Yoshua mwandishi wa pili katika kitabu cha Torati. Mwandishi wa tatu ni Ezra, andiko nimelisahau kidogo. Ezra naye vile vile kaandika. Nafikiri hawa ndio waliandika sana sana kifo cha Musa, kwa sababu wakati Musa alikuwa amekufa, ukisoma kitabu cha Torati utapata kifo cha Musa ndani ya Torati. Kitengo cha pili ambacho Biblia imebeba kinaitwa Zaburi. Zaburi ni kitabu kuanzia kitabu cha Yoshua kwenda Ezra, Nehemia, Yeremia, Danieli, Zaburi kuja mpaka kwa manabii wa Mungu, Danieli kuote mpaka Ezekiel, Yohana kufika kitabu cha Malaki. Ni kitabu ambacho kinaitwa kwa ujumla inaitwa Zaburi. Zaburi ni kitabu ambacho kimepewa mtu anaitwa Daudi. Daudi ndiye kapewa kitabu kinaitwa Zaburi. Kitengo cha tatu ni kitabu kinaitwa Injili. Injili ni kitabu ambacho kimepewa nabii wa Mungu anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye amekuja na Injili. Na hii Injili inaanza Mathayo, Yohana, Marko, Luka, inaanza vitabu vya Musa, kitabu kile cha Luka, Matendo ya Mitume. Baada ya hapo Warumi, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wathesalonike, vitabu vya mtu anaitwa Paulo, vitabu 11 mpaka kitabu cha Ufunuo, yote inaitwa Injili. Basi na hiki ndio kitabu ambacho kina uhakika kwa asilimia 100, 100% ni kitabu ambacho ni kitabu cha Mungu, kitabu cha Mungu ambacho kinaitwa Torati, Zaburi pamoja na Injili, kiko ndani ya Biblia. Lakini shida ni kwamba katika imani ya watu wengi, haswa Wakristo wenyewe kwa wenyewe, wako na imani tofauti tofauti kutokana na maandiko ambayo yako ndani ya Biblia. Kwanza kuna kitu kinaitwa Trinity, utatu. Imechanganya watu wengi sana na imepotosha Wakristo wengi. Ni mada ambayo nitaizungumzia kulingana na uelewa wa Biblia, sio kulingana na uelewa wangu. Utatu. Kuna watu wanaamini kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Unaposema hivyo, hiyo ndio inaitwa utatu. Na kwenye Biblia hamna, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hamna neno lolote ambalo linasema Mungu Baba. Hakuna andiko lolote linasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hamna kwenye Biblia, hamna kabisa. Ni maneno tu ambayo watu wameyatengeneza ili kukuwe na Trinity, kukuwe na utatu, lakini kwenye Biblia hamna utatu kabisa.
Biblia, kitu ambacho kiko kwenye Biblia ni Mungu aliye Baba na kuna mwana wa Mungu na kuna Roho wa Mungu. Nafikiri nitafundisha kuhusu mambo ya utatu baadaye. Leo ni kuweka tu utangulizi, mambo ambayo tutajifunza kutokana na Biblia na jinsi ambavyo Biblia inajitafsiria yenyewe. Kwa hiyo katika utatu hamna neno, hamna andiko lolote kwenye Biblia kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Kuna Mungu Baba, Mwana wa Mungu ndiye Kristo Yesu, na kuna Roho wa Mungu. Hii inatengeneza, na kuna wale bado wanaamini ya kwamba tukisema hivyo ndio Mungu mmoja. Hamna. Mungu ni mmoja aliye Baba, anaye Mwana. Ukisoma kitabu cha Waefeso wa kwanza 8 mstari wa 6 inasema ya kwamba nasi kwetu Mungu ni mmoja tu aliye Baba na ana Bwana mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Katika yeye tunapata wokovu. Kwa hiyo kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ana mwana, na nafikiri tutajifunza pia katika somo hiyo ya utatu. Jambo la pili ambalo linatofautisha watu au watu wanakuwa na mjadala anaitwa Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanamjua kama nabii, kama vile Waislamu wanamjua tu ni nabii wa Mungu. Kufikia pale hawajui neno lolote kuhusiana na Yesu. Nasema Yesu ni nabii, na si kuna wale Wakristo wengine wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna wale wanaamini ya kwamba Yesu yule yule ndio Mungu. Kwa hiyo Yesu akawa ako katika categories mingi ambazo watu wanamwamini, na unapata ya kwamba imani ni moja tu ambayo iko kwenye Biblia. Kwa hiyo kuna wale ambao wanasema Mungu anajigeuza akamtuma Yesu, yeye ndio yule yule Mungu. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu ni mwana tu wa Mungu. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu kando na kuwa ni mwana wa Mungu bado ni mtu. Kwa hiyo tafsiri ziko mingi, na nashukuria Mungu na rafiki yangu mmoja anaitwa Innocent mmoja. Huyu jamaa ashukuriwe Mungu kwa sababu ameshaamini kwamba ameshajua Yesu ni nani, kwa sababu pale mbeleni alikuwa anajua ya kwamba Yesu ni mtu tu wa kawaida, kwa sababu alizaliwa na mwanamke, baba yake ni Yusufu, mama yake Maria. Kwa hiyo Yesu akawa na muhojihoji kidogo, namuuliza, oh, kwa hiyo Yesu kama anakuwa mtu, na Yesu mwenyewe anasema ya kwamba katika Yohana 17:5 anasema ya kwamba na sasa Baba unitukuze mimi katika utukufu ule niliokuwa nao mbeleni kabla ya ulimwengu kuweko. Nikamuuliza kwamba sasa Yesu anaposema kabla ya ulimwengu kuweko alikuwa nani? Alikuwa mwana wa Maria. Kwa hiyo Yesu anaposema nilikuweko kabla ya ulimwengu anamaanisha ya kwamba kabla ya Maria yeye alikuwepo. Sasa nikawa namuuliza kama alikuweko kabla ya Maria alikuwa nani? Mwana wa Maria. Hapa akapata ni balaa. Baadaye akakuja akaelewa, akapata kumjua Yesu. Kwa hiyo Yesu ako tafsiri mingi. Kwenye maandiko ameitwa Mungu, kwenye maandiko ameitwa nabii, kwenye maandiko ameitwa mwana wa Mungu, kwenye maandiko ameitwa mtu, hata mwenyewe amejiita mtu. Sasa Waislamu wanapopata, kwa sababu Waislamu wanamuita Yesu mtu, ni nabii wa kawaida, wanamuona kama ni Muhammad, kwa sababu wanasema ya kwamba kwenye Qur'ani inasema Mungu hana mtoto kwa sababu hana mke. Kwa hiyo unapata ya kwamba Allah kwenye Qur'ani ana upungufu. Mungu wa Qur'ani ana upungufu, kwa sababu kama Mungu wa Qur'ani hawezi akapata mtoto bila mke, ina maana ana upungufu. Lakini Mungu wa Biblia ukisoma Yeremia 10 mstari wake 12, Mungu anasema ya kwamba mimi ni Mungu mwenye uwezo. Kwa hiyo Mungu unapata ya kwamba Mungu wa Biblia ni Mungu mwenye uwezo, anaweza akazaa hata bila kuwa na mtoto, bila kuwa na mke. Lakini wa Qur'an anasema ya kwamba Muhammad anasema ya kwamba Mungu angelikuwa hawezi akawa na mtoto kwa sababu hana mke. Kwa hiyo Mungu wa Qur'ani lazima awe na mke ndiye awe na mtoto. Mungu ambaye ako na upungufu sana anaitwa Allah. Ako na upungufu sana sana. Ndio maana hata mwenyewe anasema ya kwamba ninaapa kwa aliyeumba. Kwa hiyo yeye hakuumba chochote. Kwa hiyo tunapata ya kwamba Yesu kwanza kabisa Yesu mwenyewe katika Yohana 8:40 Yesu anasema, na sasa mnataka kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo ya kweli niliyosikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Waislamu wanachukua hiyo andiko wanasema Yesu anasema basi mnataka kuniua mimi mtu, wanabaki pale kwenye mtu, wanaamini kwamba Yesu ni mtu. Lakini ukiwapeleka kwamba kuna andiko ambayo inasema Yesu ni Mungu, wanakataa. Lakini Yesu, kwa nini Yesu anaitwa Mungu? Tutajifunza kwa nini Yesu anaitwa Mungu wakati yeye ni mwana wa Mungu. Kwa sababu imani kamili ni kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, kuna Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo maandiko yanapomuita Yesu Mungu, yanamuitaje Mungu wakati ni mwana na wakati kuna Mungu mmoja? Kwa hiyo tutajifunza, nitaeleza, nitafafanua kwa nini Yesu anaitwa Mungu wakati kuna Mungu mmoja. Ya pili ni kwamba kwa nini Yesu anakuwaje? Ya kwanza tumesema tutajua kwa nini Yesu anaitwa Mungu wakati yeye ni mwana wa Mungu. Kwa sababu akiitwa Mungu na kuna Mungu anakuwa Mungu wawili, na Roho anakuwa pia Mungu, kwa hivyo kunakuwa na Mungu watatu. Na hiyo ndio imani ambayo watu wengi wako nayo kwamba kuna Mungu watatu, lakini kwenye Biblia Mungu ni mmoja. Jambo la pili ambalo linatofautisha watu au watu wanakuwa na tashishi nalo ni kuhusu wafu. Pia hilo ni jambo ambalo tutazungumzia wafu. Kwanza, wafu ni akina nani? Na wafu wakikuwa, watu wakikufa wanaenda wapi? Jambo ambalo pia lina kibarua kizito. Tunaamini ya kwamba mtu akifa, watu wanaamini ya kwamba roho yake inaenda mbinguni. Wengine wanaamini ya kwamba ukifanya makosa, ukiwa na dhambi, unaenda jehanamu. Wengine wanaamini ya kwamba watu wafu hawafufuliwi. Wengine wanaamini ya kwamba mtu akifa bado ana uwezo wa kusikia, ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kurudi. Lakini hizo ni imani potofu ambazo wengi wamejiwekea kuhusu habari za wafu. Habari za wafu. Kwanza katika maandiko yanasemaje kuhusu wafu? Nafikiri tutafafanua habari za wafu. Tutafafanua habari za wafu kulingana na Biblia, jinsi ambavyo Biblia inajieleza. Kwanza, kwa wale ambao wanaamini ya kwamba wafu, mtu akifa anaweza akaongea. Unaweza ukapata mtu anasema amenikujia kwa ndoto, anasema anataka vitu zake au vitu zake zipeanwe sijui mahali wapi, amenionyesha. Hizo ni habari za watu, hizo ni vitu za watu, hizo ni mambo tu ya watu ambao wanakaa wanafikiria. Kwa sababu mtu, andiko inasema ya kwamba katika Mhubiri 9:7 inasema wafu hawajui neno lolote, maana kumbukumbu lao limesahaulika. Kwa hiyo mtu anapokufa, kulingana na andiko anasema kwamba kumbukumbu lake limesahaulika, hana ijara tena. Huyu mtu hawezi akasikia, hawezi akaongea. Na kuna wale watu ambao wanaamini ya kwamba mtu anapokufa roho yake inachukuliwa inaenda kwa hukumu immediately. No, mtu anapokufa kuna kiwango, kuna miaka ambayo anakaa katika kaburi. Baadaye miaka zaidi ya miaka 1,100, 1,000, miaka 1,000 ndio wanafufua wafu wa kwanza waliotenda mazuri katika hukumu, katika wanaenda katika peponi, na baada ya hayo ndio wanakuja kufufua baada ya miaka zingine 1,000 wanafufua wafu waliofanya mabaya katika hukumu ya moto. Kwa hiyo pia pale tutaeleza na tutafafanua zaidi katika habari za wafu, habari za wafu. Na jambo lingine ni katika ubatizo. Kuna ubatizo mingi ambazo makanisa mingi zinafanya ambazo si halali.
ubatizo zao ambazo wameziwekea makanisa. Kuna wale ambao wanaweka ubatizo wa bendera, kwa Biblia haupo kabisa. Kuna wale ambao wananyunyizia maji, ubatizo huo haupo. Kuna wale ambao wanasoma tu maandiko, ubatizo huo haupo. Ubatizo ni moja na imani ni moja ambayo iko kwenye Biblia, ni ubatizo wa maji mengi. Huo ndio ubatizo wa haki na ukweli. Kwa hiyo kwa wale ambao wako na ubatizo kama ule wa Catholic, kanisa la upagani Catholic, bado wanakuwa hawajabatizwa. Kama mimi mwenyewe nilikuwa katika Catholic, katika kanisa la upagani Catholic, kanisa la mwanadamu, nikabatizwa ubatizo wa kunyunyizia maji. Baadaye nikajifunza nikakuja katika ubatizo wa kweli. Kwa hiyo ubatizo tutaeleza pia habari za ubatizo wa ukweli na ni kwa nini tunabatizwa na njia gani na ni aina gani, aina ngapi za ubatizo ambazo Biblia imezungumza kuhusu mambo ya ubatizo. La tatu au la nne au la tano ni kuhusu Sabato. Sabato, kuzungumzia kuhusu Sabato au siku tuzungumzia katika kuhusu siku ya ibada, kuhusu siku ya ibada, ni siku gani ya ibada? Siku ya ibada tutazungumzia. Kuna watu wanaenda Friday kama Waislamu, kuna watu wanaenda Saturday wanasema hii ndio siku ya Sabato. Kuna watu wanaenda Sunday wanasema hiyo ndio siku ya ibada, hiyo ndio ibada, ndio siku inafaa ifanyiwe ibada. Kuna wale ambao wanafanya siku zote tu wanafanya ibada, wanasema siku yoyote ni siku ya ibada. Kwa hiyo tutajua kwamba kuna siku ya ibada na ni siku gani ni siku ya ibada. Jambo lingine ni kuhusu chakula najisi. Chakula najisi. Kuna watu wanaamini ya kwamba kutokana na maandiko huwa wanatumia maandiko vibaya. Na kwanza kabisa nikizungumzia kuhusu mambo ya chakula najisi, chakula najisi kuna maandiko ambayo yanatafsiriwa vibaya na Wakristo wengi na watu wengi, hata wengine si Wakristo, lakini wanatafsiri maandiko haya vibaya. Kwa mfano, na maandiko katika vitabu vya Paulo, na vitabu vya Paulo vimechanganya watu wengi, hasa Waislamu. Mpaka wa leo Waislamu hawamwamini mtume wa Mungu Paulo, hawamwamini kabisa kutokana na maandiko yake tatanishi, maandiko ambayo Petro katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:15-16 Petro anasema maneno ya Paulo kuyaelewa ni vigumu sana kama huna akili, au wengi wanayapotosha, wale ambao hawana elimu na hawana akili timamu huwa wanapotosha maandiko ya Paulo. Kwa mfano, katika vyakula Paulo amezungumza mambo mengi kuhusu vyakula. Anasema Mungu alitakasa vyakula vyote, vyakula vyote ni halali kwa Mungu, ili miradi vimepokelewa kwa shukrani, vimepokelewa kwa imani, vimepokelewa sijui kwa njia gani. Ni maandiko ambayo yapo wazi, lakini utafsiri wake unakuwa ni ugumu sana kwa waelewa wengi hawapati kuelewa. Kwa mfano nataka nizungumzie kuhusu nguruwe. Nguruwe ni chakula najisi kulingana na Biblia, na iko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mungu anasema ya kwamba msile chakula cha nguruwe na msikuze nyama zake, hata misoga yake msikuze. Hii ni maandiko ya Mungu. Kwa hiyo sasa Paulo anaposema Mungu alivitakasa vyakula vyote, kwanza vyakula gani ambavyo Mungu alivitakasa na ni wakati gani Mungu alitakasa vyakula? Sasa hapo ndio kuna kuwa na tuashishi, watu wanakula chakula chochote, wanasema Paulo amesema Mungu alitakasa vyakula, anasema Mungu amesema oh, vyakula vyote ni halali kwangu, kilichotengenezwa na Mungu sijui akifanyiwi nini. Sasa tayari katika kitabu cha Kumbukumbu tumepata ya kwamba katika sheria ya Musa tumepata ya kwamba Mungu anasema chakula, nguruwe ni najisi. Tayari sasa nguruwe si chakula. Sasa vile ambavyo vinabaki ndio vile ambavyo vinatakaswa. Nafikiri nitafafanua pia kwa urefu na kwa upana somo hilo la chakula najisi, lakini kwa uelewa tu ufupi kwamba kuna chakula najisi na kuna vyakula ambavyo Mungu alivitakasa, Yesu alivitakasa, sio Mungu, Yesu alivitakasa, na tutajua ni kwa nini alivitakasa, wakati gani, na ni wapi alivitakasia, na ni vyakula vigani ambavyo Mungu alivitakasa. Kwa hiyo chakula najisi nafikiri kipo na tutafafanua ni chakula gani na ni wakati gani ambao na ni watu gani ambao wanafaa wasitumie chakula najisi. Ni kwa watu wote. Kwanza kuna watu wanasema si kwa watu wote, na wanasema kuna watu ambao waliambiwa wasikule, kuna watu ambao waliambiwa wasitumie chakula najisi. Kwa hiyo tutajua kwamba ni kwa watu wote au kuna wale ambao Mungu alitenga kwamba hao watakula chakula, wasikule chakula najisi. Tutajua tutakapofafanua somo hilo kwa upana au kwa undani mambo ya chakula najisi. Ya mwisho ni kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Kwanza Yesu anazaliwaje? Kwa nini anaitwa mwana wa Mungu wakati amezaliwa na Mariamu? Nafikiria pia hiyo somo ambalo tutalifafanua kwa undani. Watu wanaamini ya kwamba Yesu amezaliwa tu na Mariamu na pamoja na Yusufu, lakini nikisoma andiko Biblia inasema ya kwamba ulipofika wakati timilifu Mungu alimtuma mwanawe. Kwa hiyo tunapata ya kwamba kuna wakati, kuna mahali Yesu alitoka ndiposa akakuja akazaliwa. Tutajua ni wapi Yesu alikuwepo, kwa sababu katika Yohana kwanza mstari wake wa kwanza anasema ya kwamba pale mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa napata ya kwamba pale mwanzo kulikuwa na neno, kulikuwa na neno. Neno si maneno ambayo yameandikwa. Neno ni mtu, kwa sababu ukisoma vizuri nasema naye neno, naye, so sio lile neno, naye neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu na kuna neno ambaye ilikuwa kwa Mungu. Ukisoma hiyo Yohana 14 anasema naye neno akafanyika mwili. Sasa hao ndio wakati ambao Yesu anafanyika mwili. Tutakuja kufafanua zaidi anafanyikaje mwili na kwa nini anakuwa neno ambaye alikuja. Kwa hiyo hapo hapo sasa ndio mahali Yusufu anachukulia. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba Yusufu na Mariamu walifanya tendo ndio waka nafikiri hiyo ni kama kukufuru, hiyo ni kama kukufuru kwa sababu kwenye andiko alipo kabisa. Nafikiri tutafafanua zaidi. Ya mwisho kabisa nimalize, ya mwisho kabisa katika muktadha wetu wa siku ya leo, kabla tujaingia katika kufafanua zaidi topic zile ambazo tumezitaja, ni utume wa Yesu. Yesu anakujaje? Anakuja kwa kuna watu wanaamini katika maandiko, wanatafsiri maandiko pia vibaya, wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu, kwa sababu Yesu anapokuja kuna wale wanaamini ya kwamba amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli tu, na maandiko yapo ambayo yanawapa nguvu, isipokuwa maandiko yenyewe hayatumiki vizuri. Katika kitabu cha Mathayo 24:15 Yesu anasema nilikuja kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Kwa hiyo wanapopata andiko kama hilo watu wanaitafsiri wanasema Yesu amekuja kwa wana wa Israeli tu, lakini wanasahau kuna andiko ambalo katika Yohana 17 hiyo 3 kuanzia 2 Yesu anasema na sasa Baba unitukuze kwa utukufu niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuweko. Yesu anasema na sasa Baba unitukuze. Tusome hiyo andiko Yohana, hiyo Yohana, kitabu cha Yohana 17 hiyo 17:5 17:2 kuanzia 2. Yesu anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Sasa tunapata ya kwamba Yesu alipewa mamlaka kwa wote wenye mwili. Sasa wote wenye mwili akina nani? Kuna watu ambao hawana mwili? Swali. Kuna watu ambao ni watu gani ambao hawana mwili ambao, kwa sababu Yesu anasema amenipa mamlaka kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo ukisema ya kwamba Yesu alikuja kwa Waisraeli tu, wale hao wengine unaweka wapi? Hawana mwili. Kwa hiyo ni changamoto ambayo watu wanapitia kwa kutoelewa maandiko, lakini kadri ya muda tutafundishana na tutaelezana kwa nini mambo haya yako vile ambavyo yalivyo. Tutafundishana kwa Yesu alikuja kwa watu gani? Kwa sababu kulingana na maandiko unaposoma vizuri unaelewa ya kwamba Yesu katika utumishi wake wa kazi alianza kufanya kazi kwa watu wa Israeli, na alipoanza kufanya kazi katika watu wa Israeli walipomkataa, ndio Yesu akageukia mataifa mengine. Tutafundishana na tutapatiana maandiko, tutaitumia vizuri maandiko kwa ajili ya kueleza kukuja kwa Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya watu gani. Nafikiri tutafika pale, lakini video ambayo itafuata tutaanza na mada ya Yesu. Yesu ni nani katika utumishi, alikujaje na anakuwaje mwana wa Mungu, at the same time anakuwaje Mungu, at the same time anakuwaje mtu, at the same time anakuwaje nabii. Na hiyo imani ambayo watu wako nayo ya kwamba wale ambao wanasema Yesu ndiye yule yule Mungu, nafikiri itakuwa ni kukufuru. Nafikiri tumefika pale. Endelea kufuatilia, utapata ukweli wa maneno.